Wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, mabalozi ni watu muhimu sana kwenye chama chetu. Watu wote mnatuona sisi sote tunatokea kwenye mashina yetu, kweli si kweli? Tunaunganishwa na tawi letu. Hakuna mtu wa ofisi kuu, hakuna mtu wa ofisi ndogo pale Lumumba, hapana mtu wa makao makuu pale Dodoma. Sasa unapoona viongozi wanathamini katika kukijenga chama chao, kwa kweli hao mimi wananifurahisha sana. Na bahati nzuri mimi ndio mkuu wa idara ya mafunzo wa hapa Zanzibar, ambalo jambo mlilolifanya leo mimi limenipa faraja sana na limeniongezea ari kubwa kweli kweli. Kwanza mimi wanaonijua ni kiongozi wa kawaida, mimi sivai cheo. Cheo kinakuja na kuondoka, ni wakati tu. Nafasi iliyokuwa mimi hapa walikuwa wenzangu kabla yangu, kweli si kweli? Wamehudumu, wameondoka, lakini maisha yanaendelea. Mimi ni mtu wa kawaida sana, na ndio maana kila mtu ananifika. Sometimes mpaka wasaidizi wangu wanasema bosi, naambia hapana, chama hichi ni chama cha wanyonge. Sisi haijawa bado chama cha watu matajiri peke yao. However, matajiri CCM pia tunawahitaji, lakini hakijawa chama chao. Chama hichi cha watu wa kawaida, na kiongozi anatakiwa aishi maisha ya kawaida. Ndivyo alitufunza Baba wa Taifa, ndivyo alitufunza Mzee Karume na viongozi wengine waliotangulia. Haiwezekani kiongozi wa chama ukaona mabega. CCM oye! Na tukiwa na viongozi wa aina hiyo, basi CCM si pahala pao. CCM oye! Ndugu na CCM wenzangu, tumemaliza uchaguzi wa kujaza nafasi ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Welezo si muda mrefu. Nakumbuka tulipata kura kama 2800 kama na 89 hivi kama sikosei, diwani wetu. Welezo kwanza mjijua tuko vizuri, tuendelee kudumisha umoja, upendo, mshikamano, tukijua hiyo ndiyo nguzo ya ushindi wa CCM. Kazi kubwa Mama Samia ameshatufanyia, kazi kubwa Dr. Mwinyi ameshatufanyia ya maendeleo, ambayo haya yanatupa uwezo wa kusimama popote kuyaeleza jinsi kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Mwinyi, kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia. Nani asiyoiona? Nikwambieni uelezo tu hapa. Juzi tu tumejenga, si tuna soko hapo juu tunaita Chato, eh? Tumetumia takriban bilioni 1 kujenga ile soko. Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Kwa maana hiyo kazi nzuri kubwa iliyofanywa na viongozi wetu hawa hatuna cha kuwalipa, na sisi tumesema hatuna chaguo jingine kwa Zanzibar 2025 dhidi ya Dr. Mwinyi. Tumpigeni makofi. Hata kama tunachukia, hata kama tutakuwa hatumpendi, lakini ukweli useme. Hata kama tutachokisema tutawakwaza baadhi ya wenzetu, lakini ukweli sisi CCM hatuna mbadala zaidi ya Dr. Mwinyi na Dr. Samia 2025. CCM oye! Kwa kazi kubwa mno wanaoifanya hawa watu kukijenga chama chetu, lakini kuleta maendeleo ya nchi yetu. Nani asona mabarabara yanayojengwa hapa? Ueleze tu hapa, kuna miradi mingapi ya maji mikubwa ambayo kesho kutwa tunaenda kumaliza ile transmission na distribution kupeleka kwa wananchi tu. Miundombinu ya matenki yameshakamilika, Ulazaji wa mabomba ushakamilika, tumebakia tunamalizia ile technical, mambo madogo madogo. Huyo ndo Dr. Mwinyi wa maendeleo. CCM oye! Lakini hospitali tunayo hatuna? Tunazo chungu mzima. Mambo mengine mazuri yanakuja. Maskuli tunayo, kesho kutwa hapa skuli yetu ya Mtopepo hii hapa tunapiga mti, tunajenga G+3. Dr. Mwinyi oye! Zaidi ya bilioni 6.5 zinakwenda kutumika pale, watoto wetu wasome vizuri. Hivi baada ya hayo kweli unaweza kuwa na ubavu wa kusema Dr. Mwinyi asiendelee? Ama una ubavu wa kusema Dr. Samia asiendelee? Kwa kweli wana CCM lazima tushikamane, tuache majungu. Wale wasema wache waseme, lakini kazi inayofanywa na Dr. Samia tunaiona, kazi inayofanywa na Dr. Mwinyi tunaiona. Kwa kweli kazi yetu sisi kuwaunga mkono. Na vipi tutawaunga mkono? Tuwaunge mkono, tuwe wamoja, tushirikiane, tuhakikishe chama chetu kinabaki salama. La pili ninachotaka kuzungumza kwamba tunakuwa na chaguzi hizi. Chaguzi zetu huwa zinaacha makovu, kweli si kweli? Kuna kundi linamuunga mkono fulani, kuna kundi limemuunga mkono mwingine, lakini sisi ndani ya CCM makundi tunasema mambo ya kawaida. Hatuwezi kuwa na uchaguzi ya zaidi ya watu watatu alafu tukawa wote tuko kitu kimoja, si ndio? Kila mtu atatafutwa kuungwa mkono ili mambo yake yafanikiwe. Lakini tunasema ndani ya chama chetu, tunapomaliza chaguzi, makundi yote yanakuwa yanamuunga mkono yule aliyeshinda na aliyoteuliwa na chama, na uelezo mnayafanya hayo. Pongezeni sana, nikupeni. Msikubali watu kukuumbisheni. Na mimi siku zote nasema chaguzi zinakuja kila baada ya miaka 5 tu. Tunafanya chaguzi, tunaomba ridhaa kwa wana CCM wenzetu. Sasa mambo ya kisha haya yasiwe nongwa. Katika hili pia lazima tuimarishe chama. Kuimarisha chama, moja ni vikao kama hivi vya chama. Mnapokuwa na vikao vya chama, mnapata kuzungumza mafanikio yetu. Hapa tumesomewa hapa taarifa ya hali ya kisiasa, lakini tumesomewa taarifa ya hali ya wadi nzima ilivyo. Hii ndiyo CCM ambayo Dr. Mwinyi na Dr. Samia anaitarajia. Bahati nzuri chama chetu kina ngazi 7 za uongozi. Si tunazijua? Tuna ngazi ya shina, tuna vikao vya shina. Kila balozi ana nyumba zake, ana katibu wake, ana kamati zake. Kweli si kweli? Lakini tuna ngazi ya pili ya tawi, tuna ngazi ya tatu ya wadi ndo tuliopo, tuna ngazi ya nne ya jimbo, ngazi ya tano wilaya, ngazi ya sita mkoa na ngazi ya saba taifa. Chama kimeweka ngazi hizi makusudi kisiharibike jambo, na huku kote tuna uongozi kamili. Tuna kamati zetu za siasa, tuna kamati za maadili, tuna kamati zetu nyingine. Sasa unachotaka kukwambieni waheshimiwa mabalozi, semina hii ya uongozi itatujengea uelewa, uwezo, lakini mjue mna kazi kubwa ya kukipigania chama, mna kazi kubwa ya kukiunganisha chama, mna kazi kubwa ya kukisemea chama, lakini mna kazi kubwa kuhakikisha chama chetu kila siku kinakuwa hai, lakini mna kazi kubwa kuhakikisha CCM inabaki kuwa kimbilio la wananchi wote. CCM oye! Jengine ni watoe hofu, na siku zote nilikuwa naambia waheshimiwa wabunge na wawakilishi, majimbo yetu haya na wadi zetu hizi ni mali ya CCM, si mali ya mtu.
Na sisi tumekubaliana na viongozi wetu wakuu, mbunge, mwakilishi, diwani, tutampima kwa utekelezaji wake wa ilani, lakini tutampima ukaribu wake na wana CCM wenzie, lakini tutampima vipi anashiriki vikao vyake vya kikatiba. Na mimi sipendi kutafuna maneno, niko tayari kwa lolote litakalonifika, lakini kusimamia misingi ya CCM, kusimamia misingi ya katiba yetu. Kiongozi asiyefanya hayo asihangaike kuchukua fomu ya CCM kutaka ubunge, uwakilishi wala udiwani. Mimi ndo nilivyo, ukisikia nachukiwa kwa hayo. Na chama hichi hakitombeba mtu, kama alivyosema mwenyekiti wetu, wale kina Msekwa na wenzio wanajua tulipokutana pale Dr. Mohamed Shein, mwenyekiti alivyosema, Tunguu, tutakupima kwa performance yako, tutakupima kwa ukaribu wako wananchi, na taarifa zao zote tunazo. CCM oye! Sasa mtu ajitie vishindo, ajitie hivi, na hii si kwenye majimbo tu, hata viti maalum. Maana hivyo viti maalum unapata kwa sababu mpaka CCM ishinde. Kweli si kweli? Na bahati nzuri jumuiya zote hawamalizi wao mambo, watafanya huko baraza kuu, kamati tekelezaji, mwisho wanaleta kwenye chama kama mlezi, na sisi pale tunamaliza kazi. CCM oye! Niwatake viongozi washirikiane na wanachama, washuke chini kwa wanachama, wawasikilize wanachama. Hapo ndo tutakuwa tumejenga chama kilichokuwa imara kabisa. CCM oye! Lakini jengine, sisi viongozi pia tusiwaingilie viongozi wetu waliokuweko madarakani. Sasa hivi tuna mbunge, tuna mwakilishi na madiwani. Hawa ndio chaguo la CCM kwa sasa. Tuwape nafasi wafanye shughuli zao, maana shilingi pande mbili. Wai leo kiongozi unatembea na mbunge mfukoni, unatembea na mwakilishi mfukoni, unatembea na diwani mfukoni, alafu yeye yule atatekeleza kweli majukumu yake? Sasa niwaombe tuwapeni mashirikiano. Sasa hivi CCM hatuna mpango kuwa na diwani mwingine, hatuna mpango wa kuwa na mwakilishi mwingine wala mbunge mwingine mpaka tutakapofika 2025. Viongozi, msikubali kutumika na watu vibaya. Kubalini kutumikia chama chenu. Chama chenu ndicho kilichokupeni kazi. Msifanye kazi ambayo haihuhusuni ama haikuhusuni nyinyi. CCM oye! Nakwambieni tena kwamba chama chetu kiko vizuri sana, kiko vizuri kuanzia ofisi kuu chini ya mkuu wetu wa secretariat, naibu katibu mkuu Dr. Mohamed Said Dimwa, anafanya kazi vizuri sana kabisa, pamoja na wakuu wake wa idara wote. Tunaangalia mambo kwa kina, na sisi tunaweka maslahi mbele ya chama chetu na taifa letu. CCM oye! Sasa na nyie fanyeni kazi zenu, asikuumbisheni mtu. Kama riziki yako ipo ni ipo, kama riziki yako imekwisha ndo hata ufanye nini. Kuwa chawa wewe wa kutosha, yaani kuwa chawa, kuwa chawa tena wewe chawa mkubwa sawa ng'ombe, sio binadamu. CCM oye! Peleka majungu kila siku, peleka fitna kila siku kwa viongozi. Nenda peleka fitna kwa Dr. Mwinyi, peleka fitna kwa Dr. Samia, peleka fitna kwa Dr. Nchimbi na Dr. Dimwa, peleka fitna kwa Mwenezi Mbeto. Kama Mungu hajakuandikia huwi huwi bwana. Na mimi utajivunjia heshima tu, kwa sababu unapompelekea mtu fitna alafu watu wakiangalia rekodi ya kazi zake, mtu mwenyewe anajisuta, Wewe unamsema Hadija hivi ama Hassan, mbona anaonekana kazi zake ziko hivi? Sasa tuacheni uchawa. Kwanza uchawa ni maradhi. Tusiwagombanishe wabunge na wawakilishi na madiwani. CCM oye! Hapo vipi kwanza?